Shukran Alan Ochanda. Tusalie kule Ol Kalou, ni kwamba uchaguzi mdogo wa Ol Kalou umeibuka kuwa zaidi ya mashindano ya kujaza nafasi ya ubunge. Umekuwa mfano wa kisiasa unaoonyesha jinsi upinzani ulivyofanikiwa kuizidi ujanja serikali kwa kutumia mbinu ambazo kwa muda mrefu zimehusishwa na ushindi wa kisiasa wa Rais William Ruto. Grace Ng'ang'a anatueleza zaidi.
Kwa wiki kadhaa upande wa serikali haukusita kutumia rasilimali si haba katika kinyang'anyiro cha Ol Kalou, huku viongozi wa ngazi za juu wakijitosa kwenye kampeni na madai ya fedha ya kutumika katika operesheni kubwa ya kisiasa yakiibuka.
I want to ask Moses Kuria, Betty Maina and Kiunjuri to start looking for ways to refund William Ruto his money. You've conned William Ruto, it's now time for you to refund.
Lakini kura zilipohesabiwa, mkakati huo ulikuwa umegonga mwamba. Kinaya ni kwamba mbinu zilizotumika Ol Kalou zinafanana na zile zilizomsaidia Rais William Ruto na chama chake cha UDA kushinda chaguzi mdogo zilizopita.
It was hence incumbent upon us also to have our pilot on our strategy and capacity to counter his designs, which we now have established.
Hata hivyo, safari hii mambo yalichukua mkondo tofauti. Vyanzo vya KTN vinaeleza kuwa baada ya kushindwa katika chaguzi ndogo zilizopita, DCP ilichambua makosa yake na kuandaa mkakati wa kukabiliana na mbinu za serikali kabla hata ya siku ya kupiga kura. KTN imebaini kuwa katika vituo 87 vya wapiga kura, vijana waliwekwa kushika doria nje ya vituo, idadi ya vijana ikiongezeka katika vituo vikubwa ili kufuatilia shughuli za uchaguzi, kuzuia madai ya hongo na kuripoti shughuli zozote walizoziona kuwa za kutatanisha. Jukumu lao kuu lilikuwa kuwabaini watu wasiokuwa wenyeji wa Ol Kalou na kufuatilia mienendo yao. Hatua hiyo ilishuhudia mwanamke mmoja kuondolewa katika kituo cha kupiga kura kufuatia madai kuwa alitumwa eneo hilo. Aidha, barabara zilizoelekea baadhi ya vituo vya kupiga kura zilifuatiliwa kwa karibu, huku magari yakidaiwa kuzuiwa kufikia karibu na vituo hivyo tangu alfajiri, hatua iliyowalazimu wapiga kura kutembea kwa miguu. Mbunge wa Mathira Eric Wamumbi akiripotiwa kuwa miongoni mwa waliozuiliwa kufika karibu na baadhi ya vituo vya kupigia kura. Hata maafisa wa polisi hawakusazwa, nao walichukuliwa kama watu waliopaswa kufuatiliwa kwa karibu na walifanyiwa ukaguzi wa kina kabla ya kuruhusiwa kufika katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. DCP pia inadaiwa ilikuwa na kikosi cha dharura cha pikipiki 500 kilichokuwa tayari kuitikia taarifa kutoka vituoni, huku kila kituo kikipewa timu maalum chini ya mkakati wa Adapt a Station. Baada ya upigaji kura, wafuasi walisalia vituoni kushuhudia kuhesabiwa kwa kura kabla ya kuandamana na maafisa wa IEBC hadi kituo kikuu cha kujumlisha matokeo.
Even if he changes a single dot, we have the web.
Voter that we had in 2022 is no longer the same voter we have right now.
Suala la iwapo matokeo ya Ol Kalou yatakuwa mwanzo wa mkakati mpya wa kisiasa bado hajabainika, ila funzo moja lililojitokeza wazi ni kwamba mitungi ya gesi, magodoro, fedha za kampeni au uzinduzi wa miradi haukutosha kuleta ushindi kwa UDA. Iwapo yaliyoshuhudiwa Ol Kalou yatajirudia katika uchaguzi zijazo,
Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
basi huenda Rais William Ruto akawa na kibarua kigumu debeni akikabiliana na mpinzani ambaye anaonekana kugundua siri ya mkakati wake wa kisiasa. Grace Ng'ang'a, KTN.
Taarifa hiyo yake Grace Ng'ang'a inatupeleka katika mapumziko mafupi. Siende mbali, manake tukirejea katika awamu ya pili tunayo mengi, ikiwemo kauli ya kiongozi hasa wa chama cha DCP ambaye ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo kaa kitako, tutakupambanulia hayo katika awamu yetu ya pili.